Je, ungependa kupima ufahamu wako kuhusu Biblia? Karibu katika maswali na majibu kuhusu Biblia. Swali la kwanza. Bila shaka umesikia kwa habari ya makabila 12 ya Israeli. Taja makabila 12 ya Israeli. Jaribu kufikiri. Ikiwa jibu lako litakuwa sawa na majibu nayoenda kuyatoa, basi ungekuwa umefaulu swali hili. Makabila 12 ya Israeli yametokana na watoto wa Yakobo ambaye baadaye aliitwa Israeli. Watoto wa Yakobo wapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura 35 kuanzia mstari wa 23 na kuendelea. Haya ni majina ya watoto wa Yakobo ambayo yanatengeneza makabila 12 ya Israeli. Wa kwanza Reubeni, wa pili Yakobo, wa tatu Lawi, wa nne Yuda, wa tano Isakari, wa sita Zabuloni, wa saba Yusufu, wa nane Benjamin, wa tisa Dani, wa 10 Naftali, wa 11 Gadi, wa 12 Asheri. Swali la pili. Ikiwa Mungu ni cheo, jina la Mungu ni nani? Kama jibu lako litaendana na hili, basi ungekuwa umepata swali hili. Jina la Mungu ni Yehova. Zaburi 83 mstari wa 18. Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova. Swali la tatu. Ni mfalume gani katika Biblia aliyefananishwa na Yesu Kristo? Kama jibu lako lingefanana na hili, basi ungekuwa umefaulu mtihani huu. Waibrania sura ya 6 mstari wa 20. Mfalme aliyefananishwa na Yesu ni mfalme Melkizedek. Swali la nne. Baada ya kufa Sara mke wa Ibrahimu, Ibrahimu alimuoa nani? Kama jibu lako lingeendana na hili, ungekuwa umefaulu mtihani huu. Baada ya kufa Sara, Ibrahimu alioa mke mwingine. Jina la mke wake aliitwa Ketura. Mwanzo sura 25 mstari wa kwanza na kuendelea. Swali la tano. Taja jina la mwanamke aliyekuwa mwamuzi katika Biblia. Kama jibu lako lingeendana na hili, ungekuwa umefaulu swali hili. Mwanamke ambaye alikuwa mwamuzi katika Biblia aliitwa Debora. Waamuzi sura 4 mstari wa 4. Swali la sita. Nini maana ya thenashara? Thenashara maana yake 12 au wale mitume 12. Swali la saba. Baada ya Yuda Iskarioti kujinyonga, ni nani aliyechukua nafasi yake? Kama jibu lako lingeendana na hili, basi ungekuwa umefaulu swali hili. Jibu lake, aliyechukua nafasi ya Yuda Iskarioti aliitwa Matia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 23. Swali la nane. Taja jina la malaika mkuu. Kama jibu lako lingeendana na hili, basi ungekuwa umefaulu swali hili. Jina la malaika mkuu ni Mikaeli, sawa na kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 9. Swali la tisa. Kitabu cha Injili ya Luka. Luka alimwandikia nani? Kama jibu lako lingeendana na hili, basi ungekuwa umefaulu swali hili. Jibu: kitabu cha Injili ya Luka. Luka alimwandikia mtukufu Teofilo, sawa na kitabu cha Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wake wa 3. Swali la mwisho ni swali la 10. Ni nani aliyeenda kuomba mwili wa Yesu ili aufanyie mazishi? Kama jibu lako lingeendana na hili, basi ungekuwa umefaulu swali hili. Alienda kuomba mwili wa Yesu ili aufanyie mazishi, jina lake aliitwa Yusufu. Kitabu cha Mathayo sura 27 mstari wa 57 na kuendelea. Hongera kwa kuufanya mtihani huu. Ninaamini yako mambo mengi umejifunza na umeuchangamsha ubongo wako kuhusu neno la Mungu. Niliyekuandalia maswali haya naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa unatamani uendelee kupata mwendelezo wa maswali, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Mtihani huu nimeupa jina ni mtihani wa kwanza. Ikiwa unatamani kuendelea kupata maswali mengine, basi wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel yangu kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa.
au andika Mwombezi Ndelwa. Huko utakuta maswali na maombi na neno la Mungu kwa wingi. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.